E bwana, vita bado inaendelea na vita imekuwa ni nzito kweli kweli baina ya hawa maserebiti wawili na si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu. As you know kwamba hawa ni watu ambao of course wamekuwa katika mahusiano ya kimapenzi hivyo recently, japokuwa hivi karibuni wameweza kuachana kwa kishindo, na hii ni baada tu ya Zuchu kuweza kuliliza ujumbe wake kwamba wameweza kukubaliana pande zote mbili kwamba waweze kuachana tu right now, warudi katika ile system ya mwanzoni ya mwaka 2019 kwamba Zuchu amuite Diamond Platnumz ni bosi wake, lakini pia endelee kumuita kama ni mentor wake kutokana na positive advice ambazo amekuwa akizipokea kwamba ni namna gani ambavyo anaweza kafanya mziki wake anaweza kufika katika level za hali juu sana, lakini pia namna ambavyo anaweza kumshauri katika biashara mbalimbali ambazo of course zinaweza zikaleta impact kwa upande wake na kumfanya pia apige maokoto mengi sana mpaka hii leo. So Zuchu bwana ameweza kujikuta kwamba baada ya kuweza kuandika ujumbe ule, kuweza kuconfirm kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz, basi kuna vitu vingi sana na fursa nyingi sana ambazo ni kama ameweza kufunga hivi mlango, kwa sababu Diamond Platnumz kuna baadhi ya michongo sasa hivi hamsogezei mezani. Kumbuka kwamba pale Wasafi bwana, kila msanii yuko na meneja yake, ndio maana Diamond Platnumz tunamuona meneja yake ni Sallam SK, lakini pia na Babu Tale vivyo hivyo. Zuchu yuko na meneja wake, Mbosso Khan yuko na meneja yake, Lavalava yuko na meneja yake na vitu kama hivyo, lakini wanakutanishwa pamoja ni kwa sababu tu ya record label ambayo of course ndio ambayo inatawala michongo yote, yani katika harakati zingine zote. So kwa upande wa hawa wasanii wawili ambao of course wamekuja ku raise up sintofahamu katika upande wao wa kimahusiano, basi kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba kuna kufungia na mageti hivi kwa pande zote mbili, yani kwamba Diamond Platnumz kuna baadhi ya michongo ambayo haisogezi kwa Zuchu, vivyo hivyo Zuchu kuna baadhi ya michongo ambayo anaipata haisogezi kwa Diamond Platnumz, japokuwa anakuwa anaona ni fursa ambayo of course akimweka Diamond Platnumz huenda ikaleta impact kubwa zaidi kutokana na experience yake ambayo yuko nayo, lakini pia fame ambayo yuko nayo, lakini pia ideas kubwa ambazo yuko nayo na watu sahihi ambao wamekuwa wakimshauri katika baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So hii imeweza kudhihirika kutokana na baadhi ya short clip na message ambazo zimeweza kuonekana baada ya Diamond Platnumz kuweza kumrestrict Zuchu kuanza kuja pale nyumbani kwake, kwa sababu anaamini kwamba akija nyumbani kwake ni kama vile anataka kuweza kujirudi na vitu kama hivyo. Sehemu sahihi ya yeye kuweza kukutana naye basi ni kukutana ofisini tu, wakiwa wanamaanisha kwamba anaenda kukutana ofisini kwa kuongea mtu kama na bosi wake, na kwamba Diamond Platnumz ndo boss na Zuchu basi ni mfanyakazi ambaye of course amefanya kazi kwenye kampuni ya Wasafi. So hii kitu imeanza kudhihirisha ni kwa namna gani ambavyo kuna restriction fulani ambazo zimeweza ku rise up, na hizi of course zinatengeneza mipaka ambayo hii inasababisha namna fulani hivi ya kufanya mchongo usiweze kukaa katika namna ambayo imenyoka kwa namna moja au nyingine. So imeendelea kufanya bwana mgongano uzidi kuwa mkubwa kwa sababu boundaries zinazidi kuongezeka, kwa sababu Zuchu anashindwa kuexpress baadhi ya vitu kwa Diamond Platnumz na Diamond Platnumz anashindwa kuweza kuexpress baadhi ya vitu kwa Zuchu kutokana na uhusiano wao wa kimapenzi umeweza ku break up, na hii ni kutokana na Zuchu kuweza kuona ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo ni kama vile hazitimizwi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu amekuwa akihitaji mtoto, lakini nje ya kuhitaji mtoto basi amehitaji kuweza kuolewa na kuwa mke wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kwamba kuliko kuwa kunaelekea ni kwamba anazidi kuchezewa tu, lakini hii ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo huenda isiweze kutimizwa katika wakati ambao unakuwa ni sahihi sana. So that's why akaamua kutafuta decision ambayo ni ya haraka kuweza kuhakikisha kwamba anajitimizia malengo yake kwa kuweza kumtafuta mwanaume mwingine ambaye of course anaamini kwamba anaweza kafanya kazi hiyo ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kushindwa kwa kuweza kujenga familia naye, lakini pia kuweza kuhakikisha bwana anamtengenezea mazingira bora zaidi ya yeye kuzidi kuendelea kufanya kazi zake, lakini pia kufanya mitikasi zidi kukaa katika namna ambayo inakuwa ni poa zaidi kila siku. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa kwa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.